Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, leo kwa mara nyingine tunaingia katika darsa nambari 5 sawa na mwendelezo wa video zetu kwenye darsa la aqida kwenye page ya 59, darsa la 12 ndani ya kitabu chetu adhim cha Athaqafatul Islamiyya. Qala almuallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu biulumihi fi daraini. Alislamu dini, Uislamu ni dini yangu. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema fi surati Ali Imran aya yake ya 19, inna ad-dina 'inda Allahi al-islamu, hakika dini mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni ya haki ni Uislamu. Akasema katika nukta ya kwanza, al-islamu huwa ad-dinu sahihu, Uislamu ndiyo dini sahihi, yani dini ya kweli. Akaendelea na kusema al-islamu dinu Muhammadin wa Isa wa Musa alayhimus salam, Uislamu ndiyo dini ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndiyo dini pia ya Sayyidina Isa, ndiyo dini pia ya Sayyidina Musa, juu yao rehma na amani. Alislamu dinu jamii al-anbiyai, Uislamu ndiyo dini ya manabii wote au mitume wote. Almu'minuna lahumul janna, waumini au waaminifu wana pepo mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walkafiruna lahumun naru, na makafiri wana moto mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ana muslimun saghirun wa uhibbu dina alislami, mimi ni Muislamu mdogo na ninapenda dini ya Uislamu. Dua akasema, Allahumma ja'alni min ibadika salihina, e Mwenyezi Mungu nijalie niwe katika waja wako walio wema. Wadkhilni aljannata ma'a alawwalina, na uniingize katika pepo yako pamoja na wa mwanzo kabisa, pamoja na wa mwanzo. Darsa nambari 13 page 63. Alislamu dinul anbiyai, Uislamu ndiyo dini ya manabii. Qala almuallif jazahu Allahu khaira, kullu al-anbiyai muslimuna, akasema mtunzi wa kitabu cha Athaqafatu al-Islamiyya, kila nabii, yani manabii wote kwa ujumla ni Waislamu. Kullu al-anbiyai qalu la ilaha illa Allah, manabii wote kwa ujumla walitamka kilma cha shahada ya la ilaha illa Allah, kuashiria kuwa hapana mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema pia Sayyiduna Adam alayhi salatu wassalam nabiyyun muslimun wa huwa awwalul anbiyai. Sayyiduna Adam alayhi salatu wassalam ni nabii wa Mwenyezi Mungu tena Muislamu, wa huwa awwalul anbiyai, na ndio wa kwanza katika manabii wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliyewatumiliza katika ardhi. Kwa hiyo hiyo ndio itikadi iliyokuwa sahihi, kuashiria kuwa watu waliokuwa bora katika watu sawa ni mitume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio waliokuwa bora kuliko watu wote kwa ujumla. Na katika hawa mitume waliokuwa bora ni ulul azmi. Ulul azmi ni bora katika mitume kuliko mitume wengine, sawa. Na hawa ulul azmi aliyekuwa bora kuliko wao ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ama ukirudi katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema la nufarriq baina ahadin min rusuli, la nufarriq baina ahadin min rusuli, si hatufarakanishi wala hatutofautishi baina ya mitume hata mmoja, kwa sheria wote wana daraja moja. Hiyo kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala takikana uanzie juu kule alipoanza amana rasulu bima unzila ilayhim min rabbihim walmu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi La nufarriq baina ahadin min rusuli, katika masala ya iman, masala ya kuamini vitabu, malaika wa ma ashbaha dhalika wa halumma jarra, hapo ndo Mwenyezi Mungu hatofautishi kati ya mitume. Yani hakuna mtume aliyekuja na risala ya kumpinga wengine au aliyekuja kufunza ibada ya Mungu mwingine asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini daraja zao zinapishana. Ndio maana ukirudi katika Suratul Baqara aya yake ya 253, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'di minhum man kallama Allahu wa rafa'a ba'dahum darajat, kuashiria kuwa hawa wanatofautiana. Sawa, kuna wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafadhilisha kuliko wengine. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo bora kuliko mitume wengine wote, na hiyo ndio aqida ya ahli sunnati wal jamaa. Kwa hiyo ndiyo maana tukaambiwa kuwa Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam nabiyyun muslimun, Mtume sallallahu alayhi wasallam ni nabii tena Muislam, wa huwa akhirul anbiyai, na ndiye mtume wa mwisho, wa afdaluhum, lakini bora kuliko wote. Sawa, bora kuliko wote, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo kipengele cha mwisho akasema, ana muslimun saghirun wa uhibbu dina alislami, mimi ni Muislamu mdogo na ninapenda dini ya Uislamu. Kwa hiyo hapa juzu la kwanza la kitabu chetu cha Athaqafatul Islamiyya, ambayo ni marhala ya chini kabisa, tunakuwa tumemaliza. Kinachofuata ni darsa la aqida, darsa la fiqhu afwan, insha Allahu taala, Allah kitupa tawfiq, nalo pia tutalipitia kabla ya kuweza kuingia katika juzu la pili, mlango wa aqida, kitabu chetu pendwa cha Athaqafatul Islamiyya. Allah subhanahu wa ta'ala awabariki wote tulioshirikiana nao katika kusoma pamoja kitabu chetu pendwa hiki, na atunufaishe kwa kile ambacho tulielimika nacho, na atuelimishe kile ambacho kitakachokuwa ni chenye manufaa kwenye maisha yetu hapa duniani mpaka kesho mbele yake. Na pia juhudi zetu za kusoma na juhudi zetu za kujitolea iwe ni sababu ya Allah kutusamehe dhambi zetu, kutunyangua daraja zetu na kutupa fursa ya kuweza kuwa karibu na Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam katika pepo yake. Iwe ni sababu pia Mwenyezi Mungu kutuharamishia moto wake, na iwe ni sababu ya kuwarahamu maiti wetu, mashekh zetu, walimu zetu na wazazi wetu na wote waliotangulia katika iman katika familia zetu, na waliokuwa wagonjwa katika sisi, Allah awape shifa. Innahu waliyu dhalika wal qadir alayhi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira wa billahi tawfiq. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.